Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Unajua wana Simba sasa hivi ukiangalia wanachama na mashabiki wamekuwa na jazba kubwa sana sana. Imefikia sasa hadi baadhi ya mashabiki nguli kutishiwa maisha yao. Hata ukiangalia msemaji wetu Ahmed Ally, msemaji anayopendwa na mashabiki wote, lakini watu kwa ghadhabu yao wamefikia hatua kusema kwamba akija huku sehemu fulani tutampiga mawe, kufanya hamasa tu. Sasa huu ni mwenendo mbaya wa timu yetu. Mwenendo huu baadhi ya mashabiki haturidhiki na huu mwenendo. Tunaamini kabisa mwekezaji wetu Bwana Mo Dewji alimwachia timu, alimwachia baada ya kuondoka akamwachia kijiti Bwana Try Again kuhakikisha kwamba yale yaliyofanyika nyuma yataendelea. Lakini tokea yeye ameondoka timu imekuwa na mwenendo mbaya mno mno, na mbaya zaidi, mbaya zaidi ambayo hakijawahi kutokea Simba kufungwa 5 na mtani wetu. Hichi kitu kimewaumiza sana mashabiki na kimetuumiza hata sisi. Imetokea siku zile sauti haijarudi hadi leo. Mnivumilie tu sauti yangu. Sauti haijarudi tokea ile. Baadhi ya mashabiki wapo Zanzibar, yuko mmoja alifariki, lakini maeneo ya Temeke alifariki. Huyu wa Zanzibar baada ya goli la 3 alifariki, kwa sababu watu wameona haya ni mashokolo mageni, haya tumezoea kuwakanda wao. Sijui ukiangalia hapa karibuni, sijui 4, 4 tena 3, 5, vitu vya kawaida kumfunga yeye, lakini sio kufungwa Simba. Simba hivi sasa hivi unaona wale wadhamini wanakuja kwa sababu kuiona Simba imefanya vizuri hapo awali alipokuwa mwenyewe Mo Dewji yupo, lakini toka ameacha kijiti hadi sasa hivi imekuwa masikitiko. Misimu miwili tumepoteza, watu wamekaa, mashabiki wanaangalia hivi, lakini akajitokeza alomwachia akaomba radhi na akajisifia kwamba nitafanya usajili mzuri ambayo wana Simba tena hii kero iishe. Kweli tukafurahi na baadhi ya mashabiki tukamuunga mkono, tukawa tunampa airtime juu ya kumsifia alichokifanya, lakini hali inavyokwenda sasa hivi sio nzuri. Hata tulivyokuwa tunampinga huyu Msomali wa Magoroto baada ya kusema nimewaacha mbali, sisi tulikuwa tunampinga. Mimi nasema yuko sahihi, kwa sababu akisema umemwacha mbali kakutia 5 wewe, kakugalauza 5. Tokea waliochukua nyuma wote hawajaweza kumfunga Simba 5. Na unaona timu yake inafanyaje. Sisi tunakaa kila siku uongee tu wachezaji, sijui tumefanya kikao na wachezaji, lakini tumekuja baada ya 5 tumekuja mechi ya Namungo, mashabiki tukawaita uwanjani, tukategemea kwamba wachezaji watakwenda kutufuta machozi, lakini tumekwenda pale tena watu wametoka na huzuni huzuni. Lakini tukaacha ile, tukasema kwenye kimataifa sisi tunajijua. Na hapo nyuma tumetoka kucheza na Al Ahly, mechi ilikuwa ngumu nzito, wachezaji walipambana kadri ya uwezo wao. Mashabiki wa Simba hamna alonuna, aliridhika na tuliridhika na vile kutoka. Lakini sasa tunakuja tena tunaona timu imekuwa dhaifu la hali. Kila siku tunajitahidi kupambana na baadhi ya wachambuzi wakisema timu yetu tumesajili wazee, sijui timu yetu imechoka. Tunagombana, sisi tunaiona inakwenda, lakini kwa sasa hivi utamjibu nani timu haijachoka? Utamjibu nani usajili mbaya? Wachezaji hawajitumi, hatuoni jitihada. Mtu anachukua mpira akitoa pasi kamaliza. Mechi ya juzi ilikuwa kichefuchefu, mipira zaidi ya 45. Unaona kila mchezaji akipata mpira akipiga mpira uko kwa adui, unacheza pasi mbili ikipigwa kwa adui. Tulitakiwa kufungwa ile mechi hiyo, kudraw tu ndio hivyo ya Mungu mengi, lakini tulitakiwa kucheza vizuri kabisa. Kwa hiyo kila siku jinsi gani tunavyoharibikiwa. Kwa hiyo hii lazima tumuulize Bwana Mo, Shida iko wapi? Je, huyu aliyomwachia timu ana maswali gani magumu ya kumuuliza kuhusiana na hiki alichomwachia? Au tukae tusikilize haya sasa yanayosemwa? Labda naye mwenyewe ni mmoja wa tatizo, anaweza akamwachia mtu timu afu akawa anamtupa kila wakiongea, awe anampimia hichi hichi. Sasa tunamsikia tu anasema sajili kafanya bilioni 3. Sasa sisi tukiangalia kwa haya matokeo na tunayoona usajili wa bilioni 3 hatuuoni sisi. Tunachokiona kama kuna ulaghai, wachezaji hawajitumi kwenye mpira, wachezaji wanatakiwa wananiu, umeona, wajitume, lakini sisi tunaona hiyo. Tunajitahidi kutoka kila mikoa, sio kwamba sisi matajiri, sisi ni watu wa kawaida tu, waomba Mungu. Tunatafuta hela, tunakopa, tunapambana kusafiri. Alhamdulillah, kwa mujibu wa naniu, kabla hatujacheza na Yanga kuja mbele, nimeangalia mechi gani tunaenda kucheza Kigoma, mbali. Kigoma mwendo wake kama unavyojua, sisi tunaopanda mabasi mbali. Nikasema nijichange MZARAMO, nitafute wapi, niombe wapi, niongezee na nilicho nacho. Nimekata tiketi ya ndege hii Kigoma kwenda na kurudi. Umeona familia yangu, lakini ili mradi raha yangu ya mpira nipate. Pia na mashabiki wenzangu ndio hivyo hivyo, sio kwamba wanaenda wanapata hela. Hamna mtu, unajua baadhi ya mashabiki wenzetu wanajua sisi viongozi wanatupa hela. Hakuna pesa yoyote tunayopata kwa viongozi. Sisi tunajitoa wenyewe kwa mapenzi yetu. Tushakuwa addicted kwenye mpira, kwenye Simba yetu. Tumekuwa kama walevi tena. Kila inavyofikia hivi Simba, swala la Simba unakuwa unaamka. Sina chuki na viongozi, lakini viongozi wanatakiwa kujitathmini. Na Bwana Mo ajitathmini kabisa kwa huyu mtu aliyomwachia timu. Timu inakwenda leo hii sasa, mashabiki wetu wanakwenda uwanjani, wanashindwa kuhimili hisia zao, wanafanya vurugu, wanakamatwa na mapolisi, wapigwa virungu. Kiukweli polisi wako sawa ukifanya vurugu, lakini hii yote inakwenda ni mwenendo mbaya wa klabu yetu. Mwenendo mbaya wa klabu yetu inakuja hii. Hapo nyuma tulivyokuwa tunashinda shinda, kila mtu alikuwa na furaha. Unamuona mzee wa mipasi akikabidhiwa mic, anavyoweza kuwasifia wachezaji. Anampa mchezaji sifa hata kama sio yake. Mimi alkadhalika. Unaona Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anapiga pasi kama ana tepu, akipiga imefika kipimo kiko sahihi. Lakini leo tumeangalia mechi ya juzi, akipiga kwa adui, hata pale unapopiga hata mchezaji wako hayupo hata mita 3, piga yupo pale pale, lakini unapiga hata mita 3. Sasa tunajiuliza hawa wachezaji ni nini? Na viongozi wamekaa kimya. Je, hawa wachezaji wanadai? Hawa wachezaji kuna shida gani? Hao sio wazuri, wabovu au nini? Ni vitu ambavyo vinatuumiza. Tunachohitaji kuiona Simba yetu inaenda mbele, lakini inarudi nyuma, na imerudi nyuma toka mwekezaji alivyoondoka. Sasa hatuamini huyu mwekezaji anawauliza maswali gani. Tumefika muda wa usajili, tulienda pale Rotana.
Mzalamu, angalia na huku basi. Unaona?
Baada ya kwenda Try Again akatuhakikishia usajili huu, hawa wanaocheza ligi hapa wataenda kucheza, watatafuta ligi nyingine, kwa sababu tutakuwa tumewazidi zaidi. Kiukweli tulifurahi, lakini ukiangalia sasa hivi dhaifu la hali hii, hali imekuwa msiba kwa wanasimba, hali imekuwa msiba. Kuna kitabu kimoja nilisoma, Sayari ya Mloka. Yule mshairi alipata kusema, chawa aliyo kichwani huyo huyo ndio wako mwandani. Unapouma ufizi sumu kutokea kinywani. Usimlaumu mbuzi. Kwa hiyo unakaa unaangalia watu wanakuja wanalaumu wachezaji, lakini hawa viongozi wanacheza pati yao. Na huyu Mo alowapa timu, je, ana maswali magumu ya kuwauliza? Sio baraka ya kusema oh. Maana tulimsikia akisema viongozi aliowakabidhi wanamwangusha. Na anasema atafikia, atawataja.
Lakini tunapokwenda timu inazidi kuharibikiwa sana. Tumesajili kocha, alhamdulillah, tunashukuru amekuja kocha nani, tuwapongeze hilo. Lakini tutafikia hatua kila mila yenyewe yule yule kocha mchezaji akipiga mpira kamaliza, wachezaji hawakimbii, wamekaa. Mezi amini kama fitness. Tunajiuliza, mchezaji anasajiliwa huko nyumbani ana kocha, si anafanya mazoezi mwenyewe? Kwa hiyo mchezaji mpaka awe kocha wa fitness ndo aweze kucheza mpira, akimbie na nini, ye mwenyewe ajitambui. Mishahara mikubwa inalipwa, mikubwa sana, lakini unachoangalia hatuoni tunachokihitaji. Tumebeizi mwaka kusajili sana mawinga midfield, tunasajili wengi, mwisho wa siku unaona baadhi ya wachezaji tuna Kibu leo wana Simba wote, kila mtu anampenda, hata kama juzi wamecheza vibaya, lakini Kibu unamuona anapambana, ni mchezaji aliyotoka kwenye shida, alipambana huko nyuma akawa hawezi, kila akicheza alikuwa kituko kwa mashabiki wa Simba, lakini watu alikaa alikazana ile kusemwa semwa mpaka sasa hivi kaitwa mkandaji. Timu ya taifa ukimpanga yule balaa lipo, lakini kwenye Simba panga pangua, hata iweje, kama kweli uko sawia, yule lazima aanze na afanye kitu. Ukimweka kwenye namba yake, labda umpeleke kwingine, lakini umemweka umempa shavu moja la kulia au kushoto, lazima aondoke na watu, lazima apime umri wa watu wa wachezaji wengine. Kwa hiyo tunapokwenda kubaya, sisi ukiangalia wenzetu, tuseme ukweli kabisa, wenzetu ukiangalia kwenye kikao, nakumbuka pale Tanganyika Packers, Mheshimiwa Zungu alizungumza pale mbele ya watu na akasema, hata kama mnaniona ubaya, hii nakwambieni kabla ligi haijaanza, wachezaji wetu hawaji, mkawaambie tofauti na Wayanga. Wayanga wanakwenda wanapambana, tunaona. Akasema kabisa kabla mpira dakika 90 hazijaisha usihesabu umemfunga. Na kweli sasa hivi unaona magharibi nyingi. Si umeona mechi ya Namungo? Amna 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 amna, magharibi kapata. Mechi ya Coast amna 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 amna, magharibi kapata. Tumekwenda kuweka dosari baya sana kwa viongozi wetu. Unakubali kiongozi unaiendesha Simba unafungwa 5. Simba aliongoza dalali. Dalali hela hana. Akipita huku na kapu lake, huku na kapu lake, kapata kidogo na hatukufungwa 5. Leo timu ina hela. Timu imekaa ina wadhamini wana miela chungu mzima. Unafungwa 5. Kila tunapopita kuna miuli. Anafurahi. Mabango chungu mzima lazima waweke. Kwa sababu Msomali wa Magoroto kafaulu kusema nimewazidi, kawazidi kweli. Kawazidi kweli, hajacheza klabu bingwa leo ya ngapi? Miaka chungu mzima. Kuingia hatua ya makundi kaingia yeye. Ina maana ukisema una nani alafu wewe timu yako inakuwa chini, ni mtihani. Sisi tuliwahi kucheza timu yetu ipo, ndo tumepandisha wale watoto. Kocha mkuu King Kibaden Abdalla Mputa. Kulia William Lucian, kushoto Baba Ubaya, nne Gilbert Kaze, Sentafu Joseph Owino, Jonas Mkude, kuna kwa na Saidi Ndemla, Anani Abdalla Seseme. Umeona? Winga Christopher Edward, Rashid Ismail, striker tunayomtegemea tuko dhofu Yanga ilokuwa yuko. Sasa tunapigwa goli 3-0 na muda wote ile amna amna goli. Tukasema leo hizi 5 sio wanarudisha 5. Hii leo tunapigwa 10. Tumeondoka mapumziko, ndo tu yale tunasemaga Simba sio kuku, Simba nyatiwi. Tumerudi tumemtia yeye 3. Ngoma 3-3. Haya, timu ilikuwa hii timu kubwa unafungwa 5. Baadhi ya mashabiki wanakaa wanasema viongozi wameuza mechi. Wengine wanakuambia wachezaji wametuza. Maneno yamekuwa mengi, lakini je, kiongozi unacheza pati yako? Wenzetu ukiwaangalia wako serious. Msomali wa Magoroto yuko serious. Unaona mazoezini yupo na kabineti yake, lakini ukikaa tu wewe mwenyewe utaridhika. Mwangalie kwenye benchi lake pale. Hapa utamkuta yule Arafati, utamkuta Haji Mfikirwa, utamkuta Msomali wa Magoroto, utamkuta Alex Ngai na kundi lake wengine wote watu wapo pale. Sasa Simba wewe unakwenda timu unampa mzee Kisiwa, tunapotea huku. Hii inasikitisha, tunapotea. Watu wa mpira Simba wapo kuliko kule. Watu wa mpira ni wapo. Tunakwenda, tulienda sisi Manungu, tumekaa pale tata kuangalia hapa viongozi, da, unaangalia hamna. Basi kukaa. Mtibwa wanachomoa goli la pili, anakuja sio Imani Kajula, mapumziko. Unajifikiria huyu kachelewa kutoka au alilala hotelini ndo kaja. Mapumziko ndo namuona kaja, anaambiwa 2-2. Sasa sisi mashabiki mbona tumewahi mapema tu, tena tumetoka huko huko siku hiyo hiyo tumewahi. Kwenye jambo lako lazima ujitoe. Kama we uko bize, basi wakabidhi kijiti watu wa mpira waende wahakikishe kwamba wachezaji wanawaogopa viongozi, wanaheshimu. Na watu wa mpira sie tunao, lakini unatoa hela zako tu, wachezaji wanafanya mazoezi, hey, meneja wa timu vipi? Asafi. Wenzako wanaenda kule Avic Town, unawaona. Sisi nyie tunakuoneni mnawaposti. Watu wanafanya mazoezi wao wapo. Wakati wengine na wao wanachukua mpira wanapiga danadana kidogo, angaisha bwege. Sisi tunakaa tunapotea. Sasa hii sio mashabiki wa Simba, tuna wawekezaji sie. Sunderland kati ya hela yake. Haya, niambie, jezi atauza sasa hivi? Atauza kwa ugumu. Lakini tunakuja ile wakati tunakwenda kwenye Simba Day, Sunderland aliuza jezi mpaka akachanganyikiwa. Hana mzigo, hana. Wana Simba hawajafanya masiara. Kupata ushabiki bora kwa sababu ya watu wa Simba kwenda uwanjani. Juzi aibu, mimi sikubahatika kwenda, nilisafiri sehemu nikachelewa kurudi. Gari iliniharibikia kule nilokuwepo ni polini. Ikabidi niache ile gari natengeneza, nikaenda kwa mafundi. Nimeangalia kwenye TV, nilichokiona uwanjani ni aibu. Aibu. Wana Simba hatukuzoea vile mechi ya kimataifa. Wanasusa, na sasa hivi ndo wanasusa kabisa. Sasa tunawafanyaje wa mashabiki? Tunasema tu tunakwenda wachezaji kama viongozi wanakaa wameongea na wachezaji vizuri ili kurudisha hii morali kule mechi na makilikili wakafanya vizuri. Na yule mtu yuko nyumbani kwake kashapata pointi 3 ugenini, yupo kwake. Sasa kwa mpira ule tuliouona juzi, kama viongozi wetu wana shida na wachezaji wao hawakai pamoja, basi msimu huu utakuwa kilio. Heshima ya Lupaso hatuipati tena. Ili ni doa kubwa. Kwa hiyo tumwambie tu Bwana Mo, Bwana Mo, haya tunayoyaona ni majanga. Au mimi nasema inawezekana yeye ndo acheze pati yake vizuri, huyo huyo Mo. Kwa sababu haiwezekani unatoa hela yako afu ile hela kama inadhulumiwa uoni kinachoendelea, haiwezekani. Toa hela yako ifuatilie. Kama ulowakabidhi wameshindwa, basi ondoa, weka wengine. Sisi mashabiki tutamsifia yule aliyopata, sio kisha aliyopata madaraka. Sisi tuna ndi mtu wewe unayokaa ukitupa klabu yetu. Mimi nataka timu ipate matokeo nikatambe. Nyie si mnanijua wenyewe. Mimi nataka matokeo nikapange, nikatambe, nitambe. Ndio hiyo shida yangu. Mimi zawadi ya kunipa kiongozi ni matokeo, sio hela yake. Mimi sio mtu wa kupewa hela na kiongozi. Na wala mtu asikae akaona nimekuiteni nyie nimetumwa. Hapana, ni uchungu nilionao. Nyewe wenyewe mnanipigia simu kila siku, tunataka interview, nakwambieni siko vizuri. Interview lazima tuambizane ukweli na viongozi wetu wamechemsha. Bwana Mo ajitathmini, kama yeye ana shida basi turudi tulipotoka. Anaweza kuja mwenzake akaendelea. Inawezekana tukawa tunawasema hao waliokuwepo, kumbe yeye ndo ana shida, kwa sababu hatuamini yeye ndo mtoa hela, wale wanamwangusha afu anawaacha pale pale. Isije kuwa wale wanamwangusha, kumbe wale wanamjua na yeye kinati. Yeye anasema tu, anatoa kwa mdomo, Kwenye makaratasi hamna kitu. Inawezekana pia hivyo. Ukaona hata yule unayompa lawama, kumbe yule ndio anatoa. Kwa hiyo hii mashabiki wa Simba kiukweli kabisa wamehuzunika, na mashabiki wa Simba mechi ya Namungo mpira umeisha, mimi nilikuwa safarini naenda Dodoma. Nikawa mimi ile mechi naiangalia kwenye simu. Mechi imeisha, namwangalia ndugu yangu Pasi Milioni, machozi yanamlenga. Habibu Bigi, rais wa nafaka, machozi yanamtoka. Yuko dada mmoja, mmemuona yule dada. Ile sio hali ya watu, kwa sababu kama tulitoka kupoteza huku goli 5, ile ndio ilitakiwa wachezaji ile, lakini wachezaji wanaonekana hatuna wachezaji, na anayokuwa na meno ni kiongozi. Wachezaji hawaperform vizuri, wewe unawapa hela zako chungu mzima, alafu wewe usemi kitu, unaona potelea mbali, shamba la Bwana Heri. Haiwezekani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.